Ya Mungu. Yaani nimeingia kwenye mitandao mu, kuna mambo ya ajabu ajabu. Ila kwa kweli mitandao siku hizi ni shida kweli. Hey, jamani. Mwanafunzi anapigwa hivi jamani kama mpira eh. Hey. Mambo ya TikTok haya. Mwanafunzi mtoto wa form 2 anapigwa kwelikweli. Haya maisha magumu. Tunafanyaje? Eh? Tunafanyaje? Maana huu mwezi wa Oktoba umekuja vibaya huu. Umekuja na jua kali. Kwa hiyo mwite mke wangu tujadiliane kwanza, tuangalie. Twende kwenye plani B, maana plani A hii nishafeli. Kwani mwite mke wangu tupange mipango yetu, tuone mambo yanaenda vipi. No problem. Okay, sasa hapa tunafanyaje? Kibibi! Kibibi! Hebu njoo kwanza mke wangu zamani. Ah, na kwa kweli.
Mbona unaita kwa makelele hivyo kwema?
Wewe kuna kwema gani ndugu yangu?
Kuna shida gani?
Maisha siyo.
Maisha sio
Nimeangalia katika maisha yetu, tuna maisha duni kweli mke wangu.
kweli haswa.
Maisha ni problema. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa mume wangu.
Kweli nimepita hapa mke wangu, yani tupange maisha tunafanyaje? Maana genge ndo shida. Nyanya zote zinaoza zina expire. Umeona vizuri eh?
Ni kweli.
Biashara imekuwa ngumu.
Mimi biashara yenyewe ishanishinda mume wangu. Nyanya kila siku zinaoza zinaliwa na panya.
Umeona?
Mimi nishachoka biashara.
Ndio. Haya tunafanyaje maidia wangu?
Mimi nakusikiliza mume wangu.
Wema, nakuaminia kibibi mke wangu, nakuaminia. Mimi nilivyofikiria mke wangu, tutafute kile kibasikeli cha vilema, cha walemavu kile.
Ndiyo mume wangu. Hichi kibasikeli cha kupeleka wagonjwa.
Kile. Umeona bwana?
Alafu tuweke nyanya mule tukauze au?
Tuweke nyanya tukauze vipi? Umesema wewe nyanya zina expire, nyanya zinaliwa na panya, nyanya vipi?
Eh.
Nisikize kwa makini. Mbona dakia dakia maneno mke wangu vipi?
Sawa dakta, mume wangu nakusikiliza, lete plan.
Okay. Okay, tutafute kile kibasikeli kile. Tukishakipata kile hata kwa kukodisha. Hata kwa bei yoyote ile.
Ndiyo.
Unaona bwana, ndio plani yangu hiyo sasa nakuelekeza vizuri.
Ndiyo.
Mimi nitajifanya mgonjwa naumwa umwa. Unaona bwana, nitajifanya mimi mgonjwa naumwa. Wewe ndio utanishikia kwenye kibasikeli pale, unanitembeza mitaani. Tunaomba msaada. Jamani tusaidieni. Mume wangu mimi hali yake mbaya. Anataka kupelekwa India sije ameparalyze. Sina nini jamani. Hata kulia ikiwezekana ulia tukuone huruma tupate hela.
Mume wangu wewe kilema.
Aka kwani kweli uongo uongo, kilema ya uongo uongo, kwani kweli?
Mume wangu una uhakika hilo issue tutatoboa?
Ye. Boda hadi lazima tutoboe. Wana huruma wako wengi. Watanzania wana huruma sana jamani. Watanzania kwa vile tunaga vita hapa Tanzania tuna huruma mno.
Ila kweli mume wangu una plani nzuri, boda tu boda, mguu kwa mguu, mbaliga kwa mbaliga.
Chocho kwa chocho.
Hiyo hapo mume wangu.
Habari ndio hiyo.
Una maplani, una maidia.
Sasa je, twende kazini.
Tuingie kazini. Tuingie mtaani. Mume wangu jikaze.
Mtani jikazaje mwenyewe peke yangu?
Tumuombe kaka huyu hapo.
Yuko.
Huyu hapo.
Sawa. Baba, salamu alaykum.
Sasa hizi kaka.
Safi kwema?
Salama.
Salamu alaykum baba.
Alaikum salam, kwema.
Hebu habari za saizi.
Safi.
Baba, tunaomba msaada wako.
Tatizo cha kukuona babangu.
Hebu tusogelee kwa karibu kwanza tuone vizuri. Hali mbaya kweli.
Mume wangu kama unavyoona hali yake ndio hii. Alipata matatizo.
Salama lakini.
Salama. Mungu atakujalia tutapona mzee.
Inshallah.
Tunatakiwa kumpeleka akapate matibabu India.
Na ghafla tu naona mguu umevimba. Asante baba, ubarikiwe sana.
Mungu atakujalia, utakaa vizuri mzee.
Mungu atakupa radhi.
Usiwe na shaka.
Asante sana. Haina shida.
Asante.
Asante.
Tunashukuru.
Haya sawa.
Ubarikiwe. Bwana asante. Ila kwa kweli. Mungu ni mwema.
Bila mkungu.
Afadhali.
Tuingie hapa mume wangu, tuingie hapa.
Twende. Wenda tupata la duniani. Kina mama wazazi. Jamani, habari za saizi?
Salama.
Warembo. Na matatizo warembo kama mnavyoniona. Ndio.
Habari ya saizi dada zangu.
Salama.
Tunaomba msaada wenu.
Tunaomba msaada samani.
Msaada?
Ndio maana hakuna mimi ninaumwa hapa kwa raha zangu. Hali mbaya.
Dada una haya wewe?
Uzuri wote huo eh? Dada mzuri, umekaa vizuri wa kuvutia. Eti unaomba msaada, sio miguu yako na mikono yako wewe. Eti naomba msaada, mume wangu anaumwa. He, una haya hapa mjini dada yangu. Shughuli zote zilizojaa hizi leo.
Mama, ni kweli.
Dada, kutoa ni moyo sio utajiri.
Kutani moyo, unatusimanga mama ama vipi?
Mwambie mkeo atafute afanye kazi, mbona na nguvu zake? Mbona mnajishusha hadhi hapa mjini eh?
Bora hata wewe mama aliyosema ule wako vibaya hajapata hela. Mbona tusimanga mama wewe?
Tunataka hela eh?
Ndio maana tusaidie mama.
Tunataka msaada eh? Lo, hamna taa hayo waone kwa.
Kina mama tusaidie, ni huyu mama analomba.
Dadangu, nimekukosea nini? Sikuwa namwagia maji.
Hey, jamani. Wewe mama wewe.
Kuvalisha wanawake zako msichana mzuri na nguvu zako.
Wewe mama wewe.
Yaani una miguu na mikono.
Tuondoke, tuondoke.
Naomba dadangu, sikuomba mimi mume wangu kuwa kwenye hali hii.
Tuondoke mke wangu. Tuondoke.
Tafuta kazi.
Wewe litakukuta la kukukuta wewe, wewe ngoja tu.
Asante.
Nendeni huko.
Litakukuta la kukukuta mwewe.
Wewe mama. Wewe mama, taratibu.
Sasa hivi sasa tunaomba msaada kakaangu, mume wangu ana matatizo ya miguu.
Safi vipi?
Wewe tuondoke wewe, achana naye huyo.
Tunaondoka vipi mume wangu na wakati tunatafuta hela matibabu?
Wewe achana naye. Hana msaada wote, tuondoke.
Wewe Kingwendu. Matatizo haya yameanza lini?
Wewe unaona inakuhusu nini wewe?
Inanihusu nini?
Wewe vipi wewe?
Jana usiku tulikuwa wote. Niambie ulemavu umepata lini?
Asema je, nimepata saa 7 usiku.
Saa 7.
Ndio maana yake.
Inaingia akilini kweli mzee?
Ndio maana yake. Ukitaka kunisaidia nisaidie, utaki achana na mimi, sawa?
Kwa wewe mlemavu.
Ndio maana yake tayari huoni bodaboda ameniumiza hapo.
Mume wangu mnafahamiana na huyu kaka?
Namfahamu wewe, achana naye, tuondoke mke wangu.
Tulia shemeji, tulia.
No, wewe unataka nini wewe?
Tuheshimiane. Sawa, mimi mweu, nataka nijue ukweli, wewe mimi ndugu yangu. Hebu nipe mkono.
Mkono nini?
Mume wangu, kwani mnafahamiana na huyu kaka?
Wewe mwenyewe.
Mume wangu nakuuliza unafahamiana naye?
Huyu bwege achana, ndio maana nakwambia tuondoke mke wangu, huyu mwewe huyu.
Wewe shemeji, tuheshimiane, mimi namfahamu vizuri ndugu yangu Kingwendu.
Anatuharibia huyu. Unataka kuniharibia wewe.
Shuka nakwambia Kingwendu.
Unataka kuniharibia maisha. Mimi nimeumia ujue.
Nakwambia shuka.
Mimi nimepata ajali.
Shuka nakwambia, simama.
Wafu una matatizo kweli wewe.
Ulemavu wako kwa wapi niambie?
Nishapona.
Umepona wapi? Hizo tamaa zenu na njaa zenu zitawapelekeni pabaya.
Inakuhusu?
Inanihusu vipi? Kuna jela na gesti ujue.
Wewe vipi? Lione kwanza.
Tunaona kwanza.
Minywele ile utafikiri nini? Lione kwanza. Unataka unafuga kuku unakula nyama inafuga minywele. Lione, ushatuharibia maisha yetu. Nyoro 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 nyoro.
Mume wangu
Hatunafanyaje tushaumbuka.
umeshaumbuka, tunafanya sasa mume wangu.
Tufanye turudishe tena toleo la watu tena tukale.
Una shilingi ngapi hapa? Mbona uniambia umepata shilingi ngapi?
2000 hata hela ya toleo haitoshi. Tumekodi 5,000. Haya tunafanyaje? Tushaumbuka.
Njaa mbaya.
Mwenzangu wewe njaa mbaya.
Mimi naondoka bwana. Ila 2000
Uondoke peke yako. Twende wote, uondoke peke yako, twende wote,
Mbona umetaka yote haya?